Sasa kumekucha. Kina mama ni lazima tuamke, tusikae majumbani, twendeni tukachangamkie fursa zilizopo, tujiunge na vikundi vya ujasiriamali ili kuweza kujitegemea na kuweza kupata kipato kitakachokusaidia wewe na familia yako. Hayo ni baadhi ya maneno ya kina mama wachache kutoka kikundi cha Tujipe Moyo Tutashinda kutoka huko kijiji cha Kijundu Chwaka, mkoa wa Kusini Unguja. Kikundi ambacho kimeanzishwa kwa lengo la kusaidiana haswa kwa upande wa wanawake, kukopeshana na kulipa ili waweze kujivunia matunda.
Kikundi chetu kinajishughulisha na biashara ndogo ndogo za kukopeshana kanga, madira, sabuni na vingine vinginevyo vya kadhalika. Tunafanya biashara hizi kwa niaba ya kujiwezesha, kukopeshana pesa ili tuende kujiwezesha na kiuchumi kwenye kujikimu na kimaisha. Kikundi kimeanzishwa tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2020. Mpaka sasa kinatimiza miaka 4, lakini bado hakijakuwa zaidi. Kikundi kimeanzishwa tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2020. Mpaka sasa kinatimiza miaka 4, lakini bado hakijakuwa zaidi.
Mafanikio ni mengi ambayo wameyapata wanakikundi hao, kwani baadhi yao wamefikia kununua viwanja, kujenga, kuwasomesha watoto wao na mengi tu ambayo wamejivunia ndani ya miaka 4 tokea kuanzishwa kwa Tujipe Moyo Tutashinda.
Mafanikio yangu niliyopata katika kikundi hichi, saa zangu mwenyewe katika kugawa nilichokipata, nimemkatia mwanangu uniformu, nimesomesha mwanangu vizuri na mpaka alhamdulillah kafanya mtihani kafaulu. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Narudia tena vile vile viongozi wetu watuone kwa hili. Changamoto zetu watuone viongozi wetu, watunyanyue hapa tulipokaa kitako, tuzidi kwenda mbele.
Mafanikio yangu mie katika kwenye kikundi tulipovunja nkapata nkanunua kiwanja, ndio mafanikio yangu. Niliponunua kiwanja nkanunua na mbuzi, ndio mafanikio yangu hayo.
Waswahili husema penye faida hapakosi hasara, na msemo huu unaenda kuakisi pale. Licha ya mafanikio ambayo wameyapata, lakini kuna vikwazo na changamoto mbalimbali ambazo zinawazunguka wanakikundi cha Tujipe Moyo Tutashinda. Basi tuwasikilize wanachama hao wakituelezea changamoto zao na ni nini kifanyike ili kufikia lengo.
Changamoto zilizopo ni kama kiuchumi, uchumi uko chini sana. Kutokana kuwekeza kwenye kikundi ili tukopeshane, mitaji tuliokuwa nayo ni midogo. Mtu aende mwituni akakate kuni auze ili ajiwekeza. Sasa unakuta hata ukopeshaji wa fedha ni mdogo kutokana na mzunguko wa pesa ni mdogo. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa kwa sisi kina mama, kutokana na maisha ambayo ni magumu, nyumbani una watoto, alafu kuna kuwekeza pesa ili uje ile pesa ije kukidhi kukopeshwa uendeshe maisha yako, inakuwa ni ngumu. Ndio maana katika uwekezaji wetu wa pesa ni mdogo. Kwa hiyo kikundi chetu kusema la kweli pesa yake ni ndogo, kwa hiyo tunashindwa, kwa sababu kuna wengine mtu ataka mtaji uwe mkubwa ili aendeleze biashara ambazo ni nyingine. Mfano mimi nina biashara ya duka, nina biashara ya kuuza juisi. Kwa hiyo juisi ile inataka ninunue freezer. Freezer nitanunua na nini wakati hela katika kikundi ni ndogo? Na hela ni ndogo kutokana na nini? Hatuna ile mitaji ya kuendeleza kile kikundi. Kuna kukopeshana, unakuta mwingine anakopeshwa, sio hataki kulipa, lakini kuna changamoto ya upatikanaji wa pesa, ile pesa ya kurudisha katika alichokikopa, kama ni kijora, kama ni kanga, ataipata wapi wakati ataka kakate kuni aje awekeze katika hisa, alafu pale pale alipe deni la kijora. Kwa hiyo nakuta kwamba tunakuwa na uhaba wa uendeshaji wa hiki kikundi.
Inakuwa mwendelezo wake ni mdogo, na ndio maana mpaka wengine wameshindwa kutokana na maisha ambayo ni magumu. Hiyo ndio changamoto kubwa ninayoiona mimi katika hiki kikundi.
Changamoto yetu kwa mpaka sasa hivi, hakika unavyosema, mpaka dakika hii tunapata tabu sana. Kama ninavyokuambia hivi, nikikwambia muda huu natoka huko ndiko kwenda huko kondeni, huko makondeni huko, huwezi kujua wapi. Lakini yote tunatafuta nini, angalau upate chochote cha watoto, na ingine tena tunaleta kwenye vikundi. Na kingine tunachoomba sie hao serikali wote wanaotusikia, viongozi waje kutuangalia, waje kutuunga angalau mkono, kutunyanyua, kwa sababu hao wengine mpaka sasa hivi wamejitoa. Kwa sababu nini? Mpaka tunaenda mpaka kwa nani, kwa share, tunaenda kwa shtaki kutaka zile pesa, mpaka leo pesa hatujapata. Kile tunachotaka mtu angalie kwa huruma. Tunaomba, tuna tabu, tuna matatizo. Na ile vyakula sasa hivi hata kama ukiwa na hela unapoenda kwenda kununua hicho chakula kilo 2, kilo 1 wanakuambia 1400. Je, utapata pesa? Pesa na hapo unataka kikundi, hapo una matatizo, watoto wanasoma, na wengine wanataka tena ununue mchele au mapembe au sembe, wengine tena unapeleka kwenye kusoma. Hatuna.
Vile vile hapa hata tunapokaa hapa ndo kama hivi mnatuona tumekaa chini ya mijiti, mipapai, tunakalia mabusati kama haya yalokwisha, tunakalia makuti. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali tusaidie, tupatie eneo ambalo la kukaa tukajistiri. Hapa ikija mvua tunaroa, hatuna pa kukaa.
Pamoja na changamoto zote hizo, wao huwa ni tunzo na humuomba Mungu kuwafungulia njia, huku wakiwataka wanawake wenzao kushiriki katika vikundi mbalimbali ili nao waweze kujitegemea.
Washauri vijana wenzangu, ikiwa wanaume au wanawake, kwa sasa maisha yanajulikana kama magumu, watu wanajiunga katika vitu vya vikundi vya ajabu ajabu, wizi, kupora, kuvuta unga, madawa ya kulevya. Hawana kazi, wanakaa tu maskani, majumbani. Cha kuwashauri watafute kazi wafanye, ikiwezekana wajiunge na vikundi. Kama mimi ni mdogo, ninaoshiriki nao katika kikundi wote wakubwa, lakini mi mdogo. Nimejiunga na kikundi, ninachokipata nakiweka ili kije kinisaidie mwenyewe mbele, nisije kuomba, nisije kuingia katika vishawishi vibaya.
Na washauri wanawake wenzangu ambao wanakaa vibarazani, kaa wakasengenya, na wao vile vile watafute vikundi, wajiunge ili wapate kujiendeleza kimaisha.
Kikundi cha Tujipe Moyo Tutashinda kimeanzishwa tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2020 na hadi kufikia leo hii kina jumla ya wanachama 25. Ili kuendelea kupata taarifa zetu hizi, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment mitandao yetu ya kijamii ya YouTube, Insta na Facebook kwa kuandika VOP TV TZ. Kutoka Kijundu, mimi ni Zainab Hamis.